Serikali imesema imedhamiria kumaliza kero zinazowakabili wakulima nchini kwa kuhakikisha miundombinu ya umwagiliaji na upatikanaji wa pembejeo unaimarishwa. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa David Silinde alipokuwa akizungumza na wananchi wa Mlalo mkoani Tanga, ambapo amejibu hoja mbalimbali na kutoa maelekezo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kilimo katika eneo hilo. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Silinde amesikiliza kero za wakulima wa Mlalo ambao walielezea changamoto za ukosefu wa maji ya uhakika kwa ajili ya kilimo na hitaji la maboresho ya miundombinu ya skimu za umwagiliaji. Akijibu hoja hizo, naibu waziri amewahakikishia kuwa wizara imeshaanza mchakato wa kutathmini na kukarabati skimu hizo ili kuongeza tija.
Mradi wa ujenzi wa bwawa pamoja na skimu ya Mnazi. Mradi huo kwa sasa tupo katika hatua ya manunuzi, yani kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo niwathibitishie wananchi, kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu zoezi hili litakuwa limekamilika, mkandarasi atakuwa ameshapatikana, na baada ya hapo maana yake kazi itaanza ya ujenzi. Muwe na uhakika na haya ninayoyasema. Mradi wa Lunguza, mradi wa Mng'aro pamoja na Kivingo na mifereji ya Shundai na Hambalewei, miradi hii yote ipo katika hatua mbalimbali zikiwemo hatua za usanifu wa kina, na tukishamaliza manake hatua inayofuata ni kutangaza ili kupata mzabuni. Niwaambie tu jambo moja na nimthibitishie Mheshimiwa Mbunge, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio iliyotuelekeza kuhakikisha wakulima wote nchini tunakwenda kutekeleza miradi ya umwagiliaji ambayo wakulima watalima mwaka mzima. Na katika mkoa mzima wa Tanga tunatekeleza miradi 38 yenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 186.4. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Aidha, Mheshimiwa Silinde amegusia suala la mbolea ya ruzuku, akiwataka maafisa ugani kuhakikisha wanawafikia wakulima vijijini ili kuwasajili na kuhakikisha pembejeo hizo zinawafikia walengwa kwa wakati bila urasimu wote.
Tutaendelea kutoa ruzuku kwenye mbegu, tutaendelea kutoa ruzuku kwenye pembejeo kwa maana ya mbolea na viuatilifu. Hayo ndio majukumu ambayo sisi kama wizara tunayafanya, na kupitia maelekezo yako sisi mawaziri ambao ulituelekeza pale Lushoto, kesho tutaifanya kazi ya kupitia maeneo yote uliyotuelekeza na tutakupa majibu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi na kumwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri ili wananchi wapate huduma za kimsingi.
Ziara hiyo ya Naibu Waziri Silinde mkoani Tanga ni sehemu ya mikakati ya Wizara ya Kilimo kukagua utekelezaji wa miradi na kusikiliza kero za wadau wa sekta hiyo, huku ikiwa imelenga kufikia lengo la kukuza sekta ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.